Habari ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni hatua za kuzichukua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na hii ni episode ya pili. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode ya kwanza uweze kuitazama. Kwa hiyo naendelea na hatua ya nne ya kuichukua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, kutoka chini kwenda juu. Epuka matumizi yasiyo ya lazima, maana kuna baadhi ya watu nakuta ameshaanza kufanya labda biashara fulani, kwa ile biashara ikaanza kumpatia mafanikio kidogo, hapo hapo anaanza kuingiza matumizi yasiyo ya lazima. Mfano labda anataka labda amiliki simu ya milioni 2, anataka amiliki Samsung ya laki 5, laki 6, wakati ndo anaanza kabisa kwenye hatua ile ya kuelekea katika mafanikio. Labda tuchukulie mfano ameshaanza kuuza labda biashara, labda tuchukulie biashara ndogo ndogo, biashara labda mihogo anauza. Kwa vile anaanza kuona mafanikio, anaanza kupata faida, kwa hiyo ile fedha yote baada ya kwenda kuinvest sehemu nyingine, baada ya kwenda kuwekeza katika sehemu nyingine, ana ile fedha anaingiza kwenye matumizi yasiyo ya lazima. Mfano labda ananunua simu kubwa, ananunua PC, alikuwa anakaa chumba cha gharama ya chini, anaenda kupanga chumba cha gharama kubwa sana. Anahitaji ndani yawe na masofa na manini, mambo mengi sana. Kwa hiyo unatakiwa uepuke sasa hayo matumizi yasiyo ya lazima katika maisha yako. Kwani ukiwa una matumizi yasiyo ya lazima katika maisha yako itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kutoka katika hii hatua ya nne na kuelekea katika hatua ya tano. Kwa sababu gani? Fedha zote utakuta unazitumia katika hayo matumizi yasiyo ya lazima, na utakuta unashindwa fedha ya kuwekeza na unashindwa fedha ya kuanzishia chanzo kingine cha mapato katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uepuke matumizi yasiyo ya lazima katika maisha yako. Ukiwa na matumizi yasiyo ya lazima itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako na kuondokana na umaskini katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uepuke matumizi yasiyo lazima. Ukipata fedha, ile fedha kama unaona unashindwa iwekeze ile fedha au anzisha chanzo kingine cha mapato, sio unaenda kutumia matumizi yasiyo lazima. Unataka uwe na simu kubwa. Hapana, kubali kwanza kujitesa kwa muda fulani. Labda unajitesa baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili, mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio ya mateso yako ambayo ulikuwa unajitesa. Kwa hiyo usipende sana, yani usipende sana matumizi yasiyo lazima, epuka sana hayo matumizi. Punguza matumizi yako, tena ikiwezekana ndo anza sasa kufanya ni kuyapunguza kabisa matumizi yako, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kutoka katika hii hatua ya nne haraka sana. Kwa hiyo unatakiwa uepuke matumizi yasiyo ya lazima katika maisha yako. Ukiwa na matumizi yasiyo ya lazima katika maisha yako itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa na kutoka katika hii hatua ya nne. Boresha kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, yaweza kuwa ni biashara au kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo unatakiwa ukiboreshe kwanza kile kitu. Ukiweza kuboresha kitu, maana yake utaweza kuvutia wateja wengine wapya waweze kuja katika eneo labda unalofanyia biashara au katika eneo ambalo wewe unatolea huduma. Kwa hiyo unatakiwa uboreshe ile biashara yako au kile kitu ambacho unakifanya. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kuvutia wateja wengi sana katika biashara yako. Mfano labda unauza labda biashara labda ya mihogo mfano. Kwa hiyo unapouza ile biashara unatakiwa uboreshe kwanza eneo lile ambalo unauzia kwa kuweka labda unaweza ukaweka mazingira yawe safi. Na pili unaweza labda kuongeza baadhi ya vitu fulani, maana yake unaboresha, weka labda chai, mfano mtu akija anapata chai pale, anapata labda soda na vitu vinginevyo vingi. Kwa hiyo unatakiwa uboreshe kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Na mfano labda mtu mwingine tena anafanya labda biashara labda ya udalali ambao hahitaji fedha yoyote. Kwa hiyo unatakiwa aboreshe ile biashara yake, kwa mfano labda kwa kubandika baadhi ya mabango katika maeneo tofauti tofauti na kuandika namba zake pale. Kwa anapofanya vile maana yake anaboresha, maana yake kwa kufanya vile ataweza kuwavutia wateja wengine wapya waweze kuja kufanya naye biashara. Na pia kama amefungua biashara fulani ataweza kuvutia wateja wengine wapya waweze kuja katika eneo ambalo anafanyia yeye biashara na kuweza kupata huduma. Kwa hiyo unatakiwa uboreshe biashara ambayo unaifanya, haijalishi ni biashara ndogo kiasi gani, lakini iboreshe hiyo hiyo biashara ili mwisho wa siku iweze kukuletea mafanikio makubwa sana. Kwa sababu gani? Ukiboresha japokuwa ni kitu kidogo, kitaweza kukuletea mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo zingatia sana hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako. Boresha kile kitu ambacho unakifanya, haijalishi ni kitu kidogo kiasi gani au haijalishi ni biashara ndogo kiasi gani, lakini iboreshe ile biashara. Kwa kuiboresha utaweza kuvutia wateja wengine wapya na ile biashara yako itaweza kutanuka na kukua. Kwa hiyo unatakiwa uiboreshe, boresha kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Inaweza kuwa ni biashara au unatoa huduma fulani. Kwa hiyo unatakiwa uiboreshe hiyo huduma au uiboreshe hiyo biashara. Zingatia sana hii hatua.
Ongeza chanzo kingine cha mapato, manake tayari ushaboresha biashara yako, manake umeweza kupata wateja wengine tofauti tofauti na umeweza kuanza kwa sasa kupata mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa uongeze chanzo kingine cha mapato. Kwa sababu gani? Ukiongeza chanzo kingine cha mapato, hiyo itakuwa rahisi sana kwa wewe kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa sababu gani? Pindi unapoongeza chanzo kingine cha mapato, inakusaidia kuboost mafanikio ya haraka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Unapokuwa unategemea labda chanzo kimoja, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Unapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, huku fedha inaingia na huku fedha inaingia, kwa hapo itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kuanza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kama msemo wa Warren Buffett alivyosema kwamba don't put all eggs in one tray, maana yake usipende sasa kuweka mayai yote katika tray moja. Pindi lile tray ambapo itaanguka utakuta unapoteza mayai yote. Kwa hiyo weka yale mayai yako katika matray tofauti tofauti. Hivyo hivyo katika biashara, katika maisha. Kwa hiyo unatakiwa usitegemee katika chanzo kimoja cha mapato. Ukitegemea katika chanzo kimoja cha mapato, pindi ambapo biashara itaenda kombo, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kudondoka. Lakini ukiwa na vyanzo vingi vya mapato, pindi ambapo biashara moja itaenda kombo, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kudondoka na kushuka chini. Kwa sababu gani? Unakuwa na vyanzo vingine vya mapato. Lakini ukiwa na chanzo kimoja, pindi hiyo biashara itapodondoka, na wewe utadondoka kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uanzishe vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Ukiwa na vyanzo tofauti tofauti vya mapato, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie hii siri. Ile faida ndogo ambayo unaipata iwekeze, iwekeze, baada labda ya mwaka au baada ya miezi kadhaa, nenda kaanzishe chanzo kingine cha mapato. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kufanikiwa kwa haraka sana katika maisha yako. Kwa sababu gani? Pindi unapoongeza chanzo kingine cha mapato, fedha inaingia huku na fedha inaingia huku. Kwa hiyo mwisho wa siku utashangaa unaendelea kuongeza vyanzo vingine vya mapato, ongeza vyanzo vingine vya mapato. Mwisho wa siku utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia hii hatua ya tano na nenda kaitumie katika maisha yako, na hakikisha kila chanzo kingine cha mapato unachokiongeza, hakikisha unakiboresha hicho chanzo kingine cha mapato. Fuata hatua zile zote, kiboreshe kile chanzo kingine cha mapato ili uweze sasa kupata zaidi. Pindi unapoboresha kitu unaweza kupata zaidi. Kwa hiyo ongeza chanzo kingine tena, boresha zaidi hicho kitu. Kwa hiyo utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako, na hayo mafanikio yatakuwa ni mafanikio ya haraka. Pindi ambapo utaongeza chanzo kingine, unapoongeza chanzo kingine na kifedha inakuwa inakuja katika sehemu tofauti tofauti katika biashara hii, umewekeza labda katika biashara ya nguo, labda katika biashara ya duka, labda katika biashara ya mihogo, katika biashara yoyote ile, utakuta unakuwa na vyanzo vingi sana vya mapato. Na kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana na utaweza kupata mafanikio ya haraka sana katika maisha yako. Zingatia sana hii hatua na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali ndugu yangu usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita-upload episode ya 3. Na pia kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kushare kwa watu wengine ili na wenyewe waweze kujifunza hatua za msingi za kuzingatia ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Na pia ningependa uniandikie comment zako hapo chini kwamba je, upo tayari kuanza sasa kuchukua hatua ili uweze kuelekea katika mafanikio? Kama ni ndio, andika ndio, nipo tayari kuanza kuchukua hatua kuelekea katika mafanikio.